Mpaka tulipofika sasa kwenye industry yetu ya Bongo Flava, kwenye industry yetu ya muziki Tanzania, kila mmoja inawezekana kuwa na hamu, kila mmoja ana ile shauku ya kutaka kujua mpaka sasa ni msanii gani ambaye tunaweza kumuita kwamba huyu ni msanii wetu wa kimataifa ama huyu ni msanii wetu ambaye anatuwakilisha kimataifa. Maana yake tunaposema msanii anayetuwakilisha kimataifa ni msanii ambaye sasa ni kwamba ndani ya nchi amekuwa ni msanii maarufu, anafahamika, kazi zake ni kubwa, yeye mwenyewe ni mkubwa, lakini sasa nje ya mipaka ya nchi, maana yake nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana kwamba aidha ni nchi zingine za Afrika ama ni nchi zingine mbali na bara la Afrika, kwa maana Ulaya na nchi zingine za magharibi kama vile Marekani. Kwa sasa je, yupi tunaweza kumuita kwamba ni msanii wa kimataifa? Na hatuwezi kwenda mbali tukawajumuisha wasanii wengi, lakini tunawafahamu wasanii wakubwa wachache ambao wengine wamekuwa wakiwaita Big 3, wengine wamekuwa wakiwaita Big 4, kwa maana ya kwamba wakijumuisha majina kama vile Diamond Platnumz, wakijumuisha majina kama vile Alikiba, wakijumuisha majina kama vile Harmonize, wakijumuisha jina vile kama Rayvanny, lakini hapa pia tunaweza kumuongeza msanii kama vile Nandy, na kila mmoja anaweza kuwa na majibu yake. Lakini kuna vigezo mbalimbali ambavyo inawezekana kati yetu tunaweza tunavitumia kwamba kwa nini msanii huyu tumuite ni international ama huyu msanii tumuite kwamba ni msanii ambaye anatuwakilisha vizuri kimataifa, sasa yeye tumuite namba moja. Wengine wanaweza kutumia vigezo vya aina ya shows ambazo wasanii hawa wanazifanya, kwa maana kwamba wasanii je, wanafanya show nyingi nje ya nchi, kwa maana kwamba mbali na Tanzania, kwamba mwingine anafanya show South Africa, unafanya show Nigeria, na baada ya hapo unatoka pengine unafanya show Ulaya, kwa maana kwamba unafanya show pengine London, au unafanya show Netherlands, au unafanya show Ujerumani, unafanya show pengine Marekani na vitu kama hivyo. Lakini wengine wanaweza kuchukulia kigezo cha endorsement kwamba je, huyu msanii ana endorsement yoyote kutoka kwenye kampuni ambayo inatoka nje ya nchi, mbali na Tanzania, kwamba pengine msanii ana endorsement kutoka kwenye kampuni ambayo inatoka Marekani, ama ana endorsement kutoka kwenye kampuni ambayo inatoka Ufaransa, ama ana endorsement kwenye kampuni ambayo inatoka Sweden, whatever na vitu kama hivyo, kwa sababu tumeona kwa mfano kama nchi za wenzetu kama Nigeria, unamwona kwamba Davido anafanya kazi na kampuni mbalimbali kama vile Nike, anafanya kazi na kampuni mbalimbali kama vile 1xBet ambayo sio ya nchini Nigeria, inatoka Uingereza, ndio makao yake makuu, na kampuni zingine kibao, Mattel na kampuni nyingine za magari. Kwa hiyo pia mwingine anaweza kutumia kigezo kama hicho, lakini mwingine anaweza kutumia kigezo cha kufanya kolabo na wasanii wa kutoka nje na Tanzania, kutoka nje ya bara la Afrika, pengine kwamba msanii gani amefanya kolabo nyingi na wasanii wa kutoka Ulaya ama kutoka Marekani na nchi zingine tofauti. Lakini mwingine pia vile vile anaweza katumia kigezo cha kwamba saizi data pia zipo za wasanii namna ambavyo wanakuwa wanasikilizwa kwenye mitandao yao ya kuuza muziki, kwenye maduka ya muziki. Kwa mtu anaweza akaangalia zile numbers na akajiridhisha kwamba kwa hapa sasa mimi nafikiri huyu ndo msanii international. Lakini mimi nitakuja kukupa majibu na wewe utakuja kuchagua kwamba okay, kati ya hivi vigezo nitakavyokuwa nimeviweka hapo na namna ambavyo itakuwa na numbers ambavyo zitakuwa zinaonyesha, wewe utakuwa umejipa majibu ama utakuwa umepata majibu kwamba huyu sasa ni msanii international. Lakini hivyo nilivyovitaja hapo awali ni miongoni mwa vigezo ambavyo watu wengi wanaweza kawa wanavitumia kumrate msanii ama kumpa max msanii ama kumpa tuseme kukamilisha zile sifa za kumuita kwamba huyu sasa ni msanii ambaye anatuwakilisha kimataifa. Kwa na hapo nimeyataja majina akiwemo Diamond Platnumz, akiwepo Harmonize, akiwepo Rayvanny, akiwepo Alikiba, lakini vile vile akiwepo msanii wa kike mmoja tu ambaye nimemuadd hapo ambaye ni Nandy. Kwa hiyo je, kigezo kipi tutazingatia hasa? Lakini mimi nitakuja kukuletea kigezo kikubwa ambacho kinakuwa kinathibitishwa bila shaka ikiwa ni kigezo cha watu wanaosikiliza mziki wa hao wasanii. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya kuja kusikiliza majibu sahihi na takwimu halisi.